Naam, karibu tena ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV katika kipindi chako cha hapa na pale. Katika hapa na pale leo hii tumepata nafasi ya kuingia mtaani kuwasaka wauzaji wa biashara ndogo ndogo. Katika mada leo tutakwenda kuzungumzia changamoto na faida ambazo wafanyabiashara ndogo ndogo wanazozipata. Na hivyo kipindi kimeletwa nami mtangazaji wako Rashidi Lusambo aka Bruno, bila kumsahau director wa kipindi hichi Abema Charles. Endelea kufuatilia vipindi vya Tanganyika TV kila leo. Karibu. Kama nilivyokuambia, tuko maeneo ya Kasenga Mwaveni Kitundu kwenye kipindi cha hapa na pale. Leo utapata kuongea na kumuuliza huyu mama baadhi ya maneno mengi kuhusu kazi yake hapa ya kukanga mandazi. Sijui mama unaitwa nani?
Jina langu Faraja.
Asante sana. Na huenda ningependa kujua mawili matatu kuhusu kazi yako. Sasa hivi una miaka mingapi kwenye kazi yako ya kukanga mandazi?
Mimi na miaka 5.
Huenda kuna kitu fulani ambacho nataka nikuulize. Inasemekana kweli hapa jijini Uvira wanaofanya kazi za biashara ndogo ndogo ni wanawake ambao kidogo wameachwa na wanaume wao, ambao kidogo wanatengwa sana na familia. Je, sijui wewe umeolewa aiza vipi?
Naolewa.
Na ni msaada gani aiza ni magumu gani ambayo mnasaidiana na mume wako kupitia kazi yako hii hapa ya ukangaji wa mandazi?
Tunasaidizana kwa maisha, tukiomba anaongeza, tukipungukiwa anaendelea kuongeza.
Na ikionekana kabisa hapa tarafani Uvira za jijini Uvira ni baadhi ya wanawake wengi za baadhi ya watu wengi wanakaanga maandazi. Sijui soko yako wewe ikoje na ni kipi ambacho kinakufanya uendelee kukaanga maandazi ili huenda kesho uinue familia yako?
Siwezi nikaache, naendelea kukaanga mandazi sababu watoto wazogee mbele.
Na kitu kingine ningependa kuuliza kidogo kuhusu mafanikio. Na ni mafanikio gani za ni faida gani toka ulipoanza mpaka sasa hivi, ni mabadiliko gani ambayo unayoyaona sasa ukiwa wewe kama wewe kibinafsi toka uanze kazi yako hii?
Mabadiliko yapo, nikipata ulaji na kula, nauzia watoto manguo, najiuzia mipeke nguo na vitu kadhaa.
Sasa hivi una watoto wangapi?
Waine.
Watu wanasoma?
Ndio.
Na mpaka sasa sijui nyumbani unatoka saa ngapi ili uje kuanza kazi ya kukaanga maandazi na umalize saa ngapi ili uende kumpikia mume wako nyumbani?
Natoka saa 12, natoka hapa midi kisha naenda Msongea.
Yaani unatoka saa 12 ya asubuhi nyumbani unarudi saa 6 kwenda kumsongea. Na kuhusu maisha yako kabisa ya kawaida, je, kweli hii kazi ya kukaanga maandazi inaridhia mahitaji yako ambayo kibinafsi mwanamke anapaswa kujitimizia pasipo na huduma ya mwanaume?
Ndio. Ndio.
Asante ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV online, tukiwa pale pale maeneo ya Kasenga Mwaveni Kitundu na mama ambaye anaitwa Faraja. Swali lingine ambalo nataka nikuulize Faraja, ni magumu gani ambayo unayapitia mimi miaka 10 ukichuuza au ukikanga maandazi yako, ni majukumu gani au magumu gani ambayo unayapitiaga kila siku?
Majukumu kuko wanakia niuzia hapa, watanilipa au nachuruza na homba bya vile.
Na hivi kwa siku unamaliza mifuko mingapi ya farine?
Nakalangaka bilo 15 kwa siku.
Sawa, kuna baadhi ya matatizo ambayo kama ulivyotoka kusema, kuna je, wale watu ambao wanakuja katika hali ya mikopo vitu kama na hivyo, na ni biashara ambayo unaifanya. Je, unaposema farine mara unaombaga, mme wako anachukuliaje kitu kama hicho anaposikia kweli mke wangu ameomba kwenye ile biashara anayoifanya yeye?
Akiona naomba na niongezee.
Anakuongezea mtaji. Kwa hiyo sawa, watoto wako je, kama mzazi wako au mzazi mwenzako amekosa zile pesa za kwenda kuwalipia watoto shule, ni una uhakika kabisa kazi ambayo unaifanya na vile ambavyo unaifanya vinakidhi mahitaji yako ya kulipia watoto shule
Hapana, haiwezi lipia watoto masomo.
kama mzazi mwanaume amekosa?
Kama nakosa, ndio nitaweza nikamsaidia.
Na ni kipi ambacho unaweza ukataa? Kwa mfano mtu akijitokeza katika hali ya kusema leo, katika hali ya kusaidia watu wa mama ambao wanakaanga maandazi, je, ukipata huo msaada mtu kama unaweza ukachukulia vipi vitu kama na hivyo wewe kwako?
Nikiona msaada mimi nitaweza nikapokea.
Na kuna baadhi ya wanawake wengine kama wewe wanakaa wanashinda nyumbani ambao wanategemea kila kitu kutoka kwa mwanaume, hawapendi kujishughulisha na kazi zao ili kusaidia mume ndani ya nyumba. Wanawake kama hao wenzako, aidha wazazi wenzako, unaweza ukawashauria nini wewe kama mtu ambaye umejitoa kusaidiana na mume wako kubangaiza ili maisha yaende kwa sawa?
Mi siwezi nikawaunge mkono juu mie niko na miaka mingi niko na kalanga mabenye siwezi acha. Yeye aendelee tu kuikala lakini siwezi acha.
Na kupitia kazi yako hii huenda unakuwaga na mawazo gani hapo mbele unaweza ukafanya kingine kitu gani endapo kama kweli utapata mtaji wa kuonekana kitita cha pesa mtu akikupa?
Bakinipa sa vile makuta ya mingi ndaweza penda nikabadilisha uchuruzi.
Na kuna baadhi ya makopeki ambazo zinatoaga misaada kusaidia wakina mama, kuwapa wakina mama pesa za mikopo kisha mwisho wa mwezi wanarudisha. Sijui kwako wewe haujawahi kwenda kuchukua, aidha ni pesa za kwako, aidha ni pesa za kopeki ambazo unatumia nazo.
Hapana, situmikaki na za kopeke na siwezi kamata ile.
Katika hali ya kumalizia kipindi chetu, huenda ungetoa maneno gani katika hali ya kushauria wale ambao wanabaki manyumbani, wanawake kama wewe wasiopenda kujishughulisha na kazi ndogo ndogo hii za kuchuuza mandazi na biashara vingine kadhalika?
Mi siwezi nikawaingilia. Mi nafatana tu na maisha yangu.
Ni kama vile wewe kama mwanamke katika hali ya kusaidia mwanamke mwenzako unavyotaka wewe familia yako na nyumba yako iongoke, je, kwa mwenzio unaweza ukamwambia nini katika hali ya kupenda wanawake tusimame, wanawake wawe imara?
Ndaweza penda nabo bajifunze bakwe sa mimi.
Asante. Ni baada ya kumaliza na mwanamama ambaye anaitwa Faraja akijishughulisha na kazi yake ya kukanga mandazi. Tupo kwenye harakati za kipindi cha hapa na pale, tukiwa pale pale ni Kasenga Mwaveni Kitundu. Ukiangalia kwa nyuma kuna baba fulani ambaye anatengeneza viatu, huku kwetu anaitwa Korodo. Basi endelea kubaki na sisi ili upate kujua. Kawaida, naitwa Rashid Lusambo Bino, mtangazaji wa Tanganyika TV Online, bila kumsahau director.
Naitwa Sokoro.
Unaitwa Sokoro.
Sokoro.
Asante. Nakuona uko kwenye mishemishe zako, sijui hapo unafanya kazi gani?
Mie niko mshona viatu
Na huna miaka ngapi ukishona viatu?
miaka 2.
Miaka miwili. Nakuona kabisa wewe ni mtu mzima sasa hivi, inaonekana kweli wewe ni baba wa familia, una mke na watoto?
Ndiyo, kwa watoto baine
Una watoto wangapi? Pamoja na mke wako akingali hai kweli?
angali.
Sawa mzee wangu. Na nikikuangalia kabisa kichwani umevaa kofia kidogo ina nembo, nikiangalia hata mkononi vitu kama vya kirastarasta, sijui mzee wewe ni rasta aidha vipi?
Mie ni murasta.
Wewe ni rasta.
Ndiyo.
Na ningekuuliza kabisa mzee, toka ulipoanza kazi yako na miaka yako ambayo unafanya mishemishe zako hapa, ni matatizo gani ambayo yanakukuta ukiwa kazini kwako hususan?
Nilikuwa tafuta njo nikakosa kazi, njo nikajiamulia nianze hii kazi, njo inanistahili.
Ulisoma?
Sikusomaka.
Na mpaka sasa sijui hii kazi inaweza kweli kuweza kulea watoto wako mpaka sasa hivi? Ni kazi ambayo hii ndio ilitumia kumwoa mke wako na ukalea watoto wako mpaka sasa hivi wote wamekuwa.
Hii ni ya kunisaidia tu gisi nitapata maisha.
Je, ulisomesha watoto wako wote wanasoma?
Biko banasoma bawili.
Wanasoma, unatumia njia gani? Maana pesa ziko nyingi na siku hizi walimu kabisa wako fasa kwa kulipiza watoto shule, ada ya shule. Sijui wanasoma vipi? Unasema hii ni kazi kidogo ambayo inakusaidia ile pesa ya kula. Sasa pesa ya kulipia watoto shule inatoka wapi?
Nakula sengsa naweka na sengsa, njo napata ya kubalipia.
Sawa. Na wewe ukiwa kazini unapata angalau pesa ya sabuni. Ni hatua gani ambayo uko nao sasa hivi toka ulipoanza mpaka sasa hapa ulipo?
Siapata hata kitu kimoya, ni hivi hivi tu nipate tu ulaji tu basi.
Baadhi ya watoto wako wanne ambao uko nao, wangapi wameolewa, aidha wangapi wameoa, aidha bado wote wangali vijana tu hapo nyumbani?
Bangali hapa siaoleshi, bangali bote hapa.
Na unategemea nini kwenye maisha yako ya baadaye? Nikiangalia miaka, umri unazidi kwenda, na wakati kazi ndio hii hapa viatu, huenda kuna siku watu viatu vinaweza vikagoma katika mguuni, na maana kweli familia itakuwa imeumia. Aidha kuna baadhi ya kazi zingine huwa wanajishughulisha tofauti na hizi hapa.
Nikipata ingine naweza itumika juu hii si haiko maisha mzuri yenye lituma mimi naingia mwa hii, lakini nikipata ingine naweza iacha.
Na huenda swali lingine mzee, nataka nikuulize hivi kuna baadhi ya, sio kila mtu ambaye anaishi hapa Uvira ndo ana uwezo wa kununua uwanja, anaishi kwake, aidha anaishi kwa ndugu. Sijui wewe hii kazi yako unaishi nyumbani kwako aidha umepanga, na kama umepanga Vipi wakati unaendelea kulia kwanza hali ndio utete, kwa siku unaweza ukapata hata unaweza kupokea wateja 1000
Napanga njo.
unapanga, na kwa siku unapokea zaidi ya wateja hata 100.
Ndio. Hapana, nikipata 3000 4000 na nitoshea hiyo.
Na nikiangalia nyumba za hapa kwetu Uvira, unakuta nyumba moja inaanza dala 10 mpaka kupanda. Sasa sijui wewe unashughulikaje mpaka kufikia hatua ya kuemelea watoto mizizi pesa, na kwa siku unapata pesa 3000. Je, hao watoto kweli pesa ambazo unaemea zinafika hatua ya kurizia kwa salama kwenye maisha yako na kulea familia?
Nikipata fungu ya viazi wanashukuru Mungu.
Acha niseme asante, maana kazi ni kazi, kwa sababu kila ukifika hapa ukose hata kutoka na 1000 yako 500, 2000, 500, na siku Mungu anisaidia hata 5000 unapata, kwa sababu kuna wale wateja wanafikaga, mzee umenishonea kazi yako umefanya vizuri, anakupa angalau hata anazidisha dala 5. Na kuna baadhi ya wengine wazee wakijikuta umri umeenda, yani hawataki kujishughulisha na kazi kidogo kidogo, kazi za mikono mikono. Watu kama hao, vijana, watoto wako, watoto wetu, wakubwa zetu, wa baba zetu, unaweza ukawashauria nini angalau wanapata ile 100, kwa sababu hii ni kazi sasa hivi na kulipia nyumba na kuhitaji familia inakula, inafurahi, inaridhika na kile kidogo baba anachokipata.
Mie nezi bashauria nabo bajikaze bajue kazi ya mikono sagisi mimi naijua. Baache bwizi.
Wache wizi. Hivi mzee, wenda nikukumbushe kitu ambacho kwenye maisha yako ulikuwa ushawahi sahau kabisa au kukimbukagi tena, mimi nitakukumbusha leo. Ni mtu gani ambaye alikufunza, aza ni mtu gani alikupaga idea wewe kuanza kufanya hii kazi ya ushonaji wa viatu?
Nilionaka natembea sana, niko natembea sipate, njo nikasema acha nitie akili fasi moya nijifunze kazi ya mikono.
Unaweza ukamkumbuka aliyekufunza hii kazi?
Hapana, nilikuwaka na shimama tu pembeni ya mwenye iko na bitumika, njo na mimi nikapata aka akili. Njo na mimi nikaanza sasa.
Kuna baadhi ya zile changamoto ambazo mtu anakutaka, kwa mfano mtu anatoka huko akifika mbele yako unakuta kiato kinamkatikia na hana ile 100 ya kukupa. Ni mnyonge kama wewe, mhangaikaji kama wewe. Ni kipi unaweza ukakifanya? Wewe anakuja kukulilia, baba nisaidie kiatu kimekatika, mwenyewe unajua familia kule nyumbani na kusubiria baba akitoka kazini alete 100 tupate kula. Mtu kama huyo ni hatua gani huwa unafanya wewe kama mshonaji wa viatu, wewe kama mzazi? Huenda kesho kesho yake anaweza akakukuta hata na wewe japo po kazini.
Napashwa nimsaidie juu Mungu yeye peke anaweza nilipa, napashwa tu nimsaidie kwa hiyo lipapa, lakini asizoee asikuwe kila siku.
Kwa hiyo siku moja kwa mfano akizidi 10 na ndio bado hujaanza hata kazi, na kipindi umemsaidia mmoja mwingine yupo, unaweza ukafanyeje wewe?
Nezi msaidia tu juu kuna saa njo baraka yangu, kuna saa njo anakuwa nibarikia. Namsaidia tu namshonea vile.
Na unajua baba, kuishi na mwanamke ni shida sana nyumbani. Kuna kipindi kingine mwanamke hata mwanaume akikosa, ukijaribu kumwelewesha mwanamke, mwanamke haelewagi hata kidogo. Je, sio kila siku unapataga, kuna siku unaweza ukakosa na wewe ni mwanaume, unaona hii 500 yangu japokuwa unapiga hesabu nyumbani pailala tumboga fulani kaozi ililala hivi na hivi, acha 500 mimi kwanza niweke mfukoni. Nafika nyumbani namwambia mke wako, mimi leo sikupata. Je, mke wako huwa anakuelewa, huwa anakuchukulia vipi? Aidha siku hiyo mke wako huwa anaishi na furaha kama siku zingine zote?
Yo, kama havumilie magumu anatoka naenda kwao kwenye viko na kitu kyao. Viko na franga yao. Kama hata vumilia magumu yangu anaenda kwao.
Kipindi ni hapa na pale na bado tunaendelea. Tumemaliza kuhojiana na mama ambaye anakanga mandazi ambaye alikuwa anaitwa Faraja. Vile vile tukaenda tukahojiana na baba fulani ambaye ni mshonaji wa viatu, na hivyo tunakwenda kabisa kuuliza baadhi ya vijana ambao wanashughulika na kazi za kuuza vocha na kuchaji vile vile simu. Hivi ni kitu gani haswa toka uanze kazi yako na miaka ambayo kama ni miaka miwili mitatu uliyosema wewe ukiwa hapa kazini kwako, ni kitu gani ambazo hauwezi kufa na sahau kwenye maisha yako na mpaka ukajuta kabisa kuanza kazi kama hii?
Mwanzo tuko mwanzo ninganaanza kazi kabisa kufatana na kazi yangu gisi niweza ingiza isheke kufatana na kupoteza. Yaani niweza poteza simu, yaani tuseme taa itaanza uziwa hata $100 me kufatana na uvumilivu wa kazi gisi ninao ndio nikavumilia vile na nikalipa simu. Na kusema tu kweli siwezi kusahau kutokea ile accident ndio nilifanyaka mwa ile kazi yenyewe, siwezi sahau maisha yangu Kutokana na kazi hapo.
Unajua sio mimi, ni maneno ya Waswahili, kipofu na chako. Sawa, kipofu ni cha kwako peke yako, kwa sababu kikiwa kipofu sio kitupe, kwa sababu sio cha kwako. Hivi kwa mfano mimi ndo mteja ambaye nimeibiwa ile simu yangu, ni simu inanunua kwa mfano $100. Nimekuja kupa nichajie simu yangu, mwisho wa siku ile simu nakuta ile simu imeporwa. Wewe utakuwa mvumilivu kwa sababu ni kazi yako na kazi ya mtu ndio jaribu ya mtu. Nafikiria kwangu mimi ambaye nilipoteza, je, kuna baadhi ya wale ambao wanasamea simu?
Ndio kuna wale ambao wanasamee na wenye hawatasamee.
Ni asilimia ngapi ambao waishasamee na wangapi ambao waishakulipisha? Ni simu ngapi ambazo ushapoteza wakakulipisha, ambazo ushapoteza wakakosa wakasamee wengine, niseme hivyo.
Ya nishapoteza karibuni hata simu tatu zenye washanilipisha na zingine kama ni nne hivi wameweza nilipisha.
Na yani kazi yako unafungua kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi? Na ni kila siku, hakuna siku ya mapumziko, yani unafanya kazi kila siku.
Si unajua mimi ni mtu wa kazi, siwezi acha kufanya kazi, maana kusema ndio maisha yangu. Unasikia nafungula kazi 6h, nafunga 21h.
Na unachaji ni simu tu
Nauza vocha.
na vocha. Na kwa siku unachaji simu za pesa ngapi ya makongomani?
Ya siwezi jua. Kufuatana kama ni 6000 francs, 8000 vile.
Na umeoa?
Hapana.
Bado. Na kuna baadhi ya watoto wengi, vijana wenzako ambao wako mtaani sana, hawana makazi, wanahangaika kutokana na kile kipato kidogo ambacho unachokipata, unaridhika na hali na mshahara ambao unapokea hapa kazini kwako, kidogo inakwenda kusaidia angalau kupata ile pesa 100 ya sabuni, unanunua hata suruali, kofia, vitu kama na hivyo. Vile vile una tumbo, una familia, hata kumsaidia mama pesa 100 angalau. Ningependa kujua kitu fulani kutoka kwako. Eza, ni ushauri gani ambao unaweza ukashauria vijana wenzako ambao wanakesha kutwa mtaani, wao ni kuzurura tu, hamna kushughulika na kazi yoyote ya mikono, angalau wao wanapata kidogo ile 100 ya kuangalia hata sinema?
Naweza washauria tu kufuatana wapambane tu kama sisi jinsi tuliweza pambana. Na mpaka vitu tukingana pambana me kupata ni kufuatana na jinsi mtu kwanza jinsi yuko. Kama unapenda kazi yenye sisi tuwafanya hapa na huko mnapenda zingine huko wale wenye wanashinda tu wanapenda washinde huko tembea tembea vya vile. Sio kila mtu ndiye ataanza penda kuwakilia hata mwanki kioski huko.
Na katika hali ya kumalizia, ndugu kijana mwenzangu ambaye ni kijana mpambanaji, kuna swali ambalo nataka nikuulize. Hivi katika hali ya maisha ya kawaida, za maisha ya kijana kama, kwa sababu hapa kwetu jijini Uvira watu wamezoea maisha ya kuoa kwa haraka sana. Kwa mfano leo umeletewa mwanamke mjamzito, je, una uhakika hii kazi inaweza kusababisha kweli kudumu kuishi na mwanamke wako?
Hapana, haiwezi.
Haiwezi. Kwa nini?
Kipato chenye unapata ni kidogo sana.
Ina maana kweli kwenye maisha yako utafikia hatua ya kuoa?
Hiyo kama iko kama deni.
Ni deni. Sawa, ningependa kujua kitu kingine tena kutoka kwako. Ni gharama gani ambazo unatumia kwa siku, na umeme ambao unaotumia ni umeme wa serikali au ni umeme wa kimagendo tu?
Ni umeme wa privé. Privé, yani ni ya mtu binafsi.
Yaani ni wa mtu binafsi. Kwa kumalizia malizia, unaweza ukasema nini, aza shukrani gani ambazo kushauria vijana wenzako kwa tena?
Mimi sina shauri, mwenyewe atajishauria yeye peke na maisha yake kule.
Asante ndugu mtazamaji, na hapa ndipo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha hapa na pale.